Yapo majina mengi sana ya nyota wa kigeni ambao wanatajwa kuweza kujiunga na Young Africans ama kuweza kutua mitaa ya Twiga na Jangwani, na sasa hivi ndo kubwa zaidi kwa sababu ni wakati ambao ligi kuu imesimama. Kwa hiyo timu inafanya harakati za kuweza kuangalia huku na kule, na Young Africans wamethibitisha kwamba wanaotumia muda huu vizuri kuweza kuona ni nani ambaye atawafaa kuweza kutua kikosini Young Africans. Sasa wengi ambao wamekuwa wanakuja hapa nchini kwa maana wachezaji wa kigeni, watu wamekuwa hawafahamu ni nani ambaye amekuwa akiwaleta ama wamekuwa wakiletwa na nani hapa nchini Tanzania. Takufahamisha hapa mmoja wa nyota wa kigeni ambaye ametajwa, anatajwa na amezungumziwa sana, lakini pia siri iliyoko nyuma na ni nani ambaye alifanya mchakato huo ama alikamilisha dili hilo la nyota huyo kuwepo ama kuendelea kutajwa na kuweza kuzungumziwa zaidi. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari ushakwisha kufanya hivyo nikwambia asante na uendelee kuweza kutufuatilia kwa ukaribu zaidi. Kubwa zaidi ni kuhusiana na gumzo la tetesi za usajili kwa nyota wa hapa nyumbani nchini Tanzania ambao wanatajwa ama wale wachezaji ambao wanahusishwa kuweza kujiunga na Young Africans, na wakati huu ambako ligi kuu ikiwa imesimama, ndio muda ambao mabosi wa Young Africans wamesema kwamba wanahakikisha kwamba wanatumia vizuri wakati huu kuweza kusaka watu tofauti tofauti ama kuweza kuwatafuta nyota tofauti tofauti ambao watajiunga kwenye dirisha kubwa la usajili ama ligi kuu itakapokuwa imeweza kumalizika kwa msimu huu wa 19-20. Sasa yamekuwa yakitajwa majina mengi zaidi ya nyota mbalimbali, wakiwemo nyota wa kigeni lakini pia nyota wazawa ambao wanahusishwa kuweza kujiunga na mabingwa hao wa kihistoria, na zungumzia Young Africans. Sasa kiungo mshambuliaji nyota kutoka kwenye kikosi hicho cha Jangwani au Young Africans, amzungumzia Bernard Morrison, amekuwa gumzo zaidi katika soka nchini baada ya kujiunga na timu hiyo akitokea kwao nchini Ghana, ingawa swali kubwa lilikuwa ni vipi na ni nani aliyeweza kumwona kuweza kumleta kikosini Young Africans. Wakati Morrison anasajiliwa na Yanga baada ya mashabiki wasio wa Yanga kupata taarifa kuwa alikuwa akicheza Orlando Pirates ya Afrika ya Kusini, walianza kumbeza kwamba kama alikuwa bora asingeweza kuachwa huko ambako alikuwa anacheza. Lakini baada ya kuweza kutua nchini na kuanza kufanya makubwa na kuweza kufanya vizuri, gumzo likawa ni nani aliyemleta, kwani hata Simba wao walianza kuweza kumtolea macho ama kufanya njia za kuweza kumshawishi kuweza kumsajili ama kuweza kumtaka kuweza kujiunga na kikosi chao, lakini walikwama baadaye mwishoni. Morrison ambaye alizungumzia kwa uzuri zaidi na kuweka wazi siri kuhusiana na nani aliyemleta ama nani aliyemwona, mwenyewe alinukuliwa na kusema kwamba nilipata ofa nyingi sana wakati nikiwa nyumbani nchini Ghana. Timu mbalimbali za barani Afrika zilinitaka niende na kujiunga nazo, na wakati fulani timu za Afrika Kusini ndio zilikuwa zikionyesha nia zaidi ama zilikuwa zikinisaka kwa kasi zaidi. Pamoja na hivyo, kocha Lucky ML wa Yanga alikuwa ni kati ya watu niliokuwa nao karibu zaidi, na mara nyingi alinisisitiza kuweza kujiunga na yeye ama kuweza kuwa naye kwenye timu ambayo aliifundisha. Kweli alikuwa ni mtu aliyewasiliana na mimi mara kwa mara, na mara nyingi zaidi alikuwa akinishauri ama alikuwa akinipa ushauri. Mwanzo nilikubali kuweza kurejea Afrika ya Kusini kujiunga na timu yake. Wakati nikiwa katika maandalizi ya mwisho, kocha ML akanipigia simu na kunieleza kwamba hatakuwa Afrika Kusini tena, badala yake Tanzania ambako amepata timu inaitwa Yanga. Kwa kuwa nilishakubaliana naye, sikuwa na namna, nikasema kwamba nitakwenda Tanzania kufanya kazi. Bahati nzuri nilipata mapokezi mazuri sana na namshukuru mtu kama engineer Hersi Said ambaye nilipofika nilizungumza naye sana na kupata matumaini kuwa hapa ni sehemu nzuri ya kufanya kazi ama ni sehemu ambayo nitajisikia vizuri zaidi. Ni maelezo ambayo aliyatoa Bernard Morrison juu ya siri ya ni nani ambaye aliweza kumleta na ni kipi ambacho kiliweza kumshawishi. Kwa hiyo kumbe ni kocha Lucky ML ndiye ambaye alikuwa mtu wake wa karibu na ndiye aliyemsababisha yeye kuweza kutua Young Africans, kwa sababu tayari walikwisha kukubaliana kwamba alikuwa aende kwenye timu ambayo alikuwa akifundisha mwanzo, ama wakati Lucky ML anafundisha Afrika ya Kusini alikuwa akizungumza na Bernard Morrison kwa ajili ya mchezaji huyo kuweza kutua kwenye timu ambayo alikuwepo kwa wakati huo. Lakini alivyoondoka alimtaarifu pia kwamba ameondoka Afrika ya Kusini na amepata timu Tanzania inaitwa Young Africans, hivyo akaona hana budi kuweza kujiunga na Lucky ML. Na leo tunamwona Bernard Morrison moto wa kuotea mbali na anasumbua kwenye ligi yetu, ama amekuwa mchezaji ambaye ana makali zaidi. Lakini licha ya Morrison kuendelea kuweza kutamba kwenye kikosi cha Young Africans, tunafahamu upande wa pili kule ambao walikuwa wakimtolea macho, kwa maana ya upande wa Simba ambao walikuwa wakitamani kuweza kuipata huduma yake ama kuweza kumshawishi mchezaji huyo kuweza kujiunga na kikosi cha Simba Sports Club, kwa kile ambacho ilikuwa kinaelezwa kwamba Morrison alikuwa na mkataba mfupi kwenye kikosi cha Young Africans, hivyo Simba walikuwa wakijaribu kuweza kumshawishi nyota huyo kuweza kujiunga na Morrison. Alikiri wazi mwenyewe kwamba kwa mara ya kwanza kulikuwa na mazungumzo kwa ajili ya kuweza kujiunga na Simba, na Morrison aliweka wazi kwamba Simba walimfuata tayari akiwa na mkataba na Yanga wakitaka jiunge nao, na mazungumzo kwa asilimia kubwa yalifanyika na wakala wake ambaye alikuwa akisimamia hilo. Na tangu ametua nchini alipoifungia Young Africans mabao matatu, anasema kwamba Simba walitumia nafasi ya kuweza kumshawishi kujiunga nao baada ya kuweza kugundua na mkataba wa miezi 6 tu na klabu hiyo iliyotumia rangi ya njano na kijani, nazungumzia kwenye jezi ambazo wamekuwa wakizivalia. Hii ilikuwa ni baada ya kuweza kucheza mechi chache tu na Yanga. Simba nao wakaonekana kuweza kuvutiwa na kiungo na kiwango cha mshambuliaji huyo wa zamani Orlando Pirates ya Afrika ya Kusini na AS Vita ya DR Congo, moja ya klabu kongwe na kubwa zaidi barani Afrika. Morrison anasema hivi: ni kawaida kwa klabu yoyote kutaka kumsajili mchezaji wanayemuona ni mzuri uwanjani, hivyo niliona kawaida wao kuja kwangu, anasema Morrison katika moja ya mahojiano ambayo aliweza kufanya, na kusisitiza kwamba Simba walitumia nafasi ya mimi kuwa nina mkataba wa miezi 6 na Yanga, wanajua kisheria hii inaruhusiwa, na walianza mapema kidogo kunifuata tofauti na wengi walivyozani. Na Simba walianza kumfuata mapema hata kabla ya mechi ya watani wa jadi, wakitaka baada ya miezi 6 ya Yanga ya kuweza kumaliza mkataba wake, basi moja kwa moja aanze kazi kuitumikia Simba. Na Morrison anasema kwamba Simba walianza kunifuatilia hata kabla ya mchezo wetu dhidi yao, naizungumzia Kariakoo Derby, walijaribu kunishawishi kuweza kujiunga nao. Mwisho swala hili niliamua kuweza kuliacha kwa wakala wangu kwa kuwa ndiye kazi yake, naye aliendelea kufanya mawasiliano na Simba, lakini mwisho kama unavyoona nimeamua kuweza kubaki Yanga na kuendelea na kazi kwa hivi sasa. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa na Young Africans. Kidogo kama wangezubaa hivi wangenyang'anywa tonge mdomoni na Simba Sports Club, ambao pia walikuwa wanatajwa kwamba tayari walishakwisha kutanguliza kile kishika uchumba, kwa maana ya kwamba kuna fedha ambazo Bernard Morrison tayari alikuwa ameshakwisha kuweza kupatiwa za kuweza kumshawishi kuweza kuvuta ama kuweza kumvuta upande wa pili, nazungumzia Kariakoo na Msimbazi. Lakini kwa upande wake aliamua kuweza kufanya maamuzi ya kuweza kuongeza mkataba wa kuendelea kuitumikia Young Africans kwa miaka mingine miwili zaidi. Kwa hiyo labda pengine Simba wasubirie kwa kipindi cha miaka hiyo miwili Morrison amalize mkataba wake, na je, kama bado atakuwa kwenye kiwango kile kile, basi pengine kama wataamua na yenyewe tena kuweza kumsajili, ndipo atakuwa na nafasi ya kuweza kumsajili nyota huyo hatari kutoka kwenye kikosi cha Young Africans na mchezaji tishio zaidi kwa hivi sasa kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Kwa hiyo kile ambacho ulikuwa ukifahamu nimekuwekea wazi sasa kuhusiana na nani aliyemleta Bernard Morrison ni Luc Eymael. Iko wazi kabisa ndiye aliyekuwa akimshawishi, pia alikuwa akifanya naye mazungumzo kwa mara nyingi zaidi wakati hata Luki kabla hajatua hapa nyumbani nchini Tanzania alikuwa anamfahamu vizuri Bernard Morrison. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye alikuwa anamfahamu, hakuwa na shaka, lakini shaka nafikiri ilikuwa kwa upande wa Young Africans, ndio maana aliweza kumpa mkataba wa muda mfupi. Lakini pia hili Young Africans waliwahi kulieleza sababu za wao kuweza kumpa mkataba wa muda mfupi mchezaji huyo, lakini kwa kocha yeye hakuwa na wasiwasi kabisa na Morrison kwa sababu alikuwa akimfahamu, ana huduma ambayo pia alikuwa akiitoa. Pengine tutarajie pia Luc Eymael kuanza kushusha nyota wengine ama kuendelea kuanza kuleta nyota wengine, kwa sababu anasema kwamba anawafahamu wachezaji wengi tu ambao hawana nafasi katika timu zao kwa hivi sasa. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako muhimu sana yaandike hapa, mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi, lakini nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe na nikutakia wakati mwema.